Turejee hapa Nairobi ambapo wabunge wanatarajiwa kurejelea vikao vyao leo baada ya likizo ya miezi miwili. Wabunge hawa wanatarajiwa kuanzisha mchakato wa utunzi wa bajeti ya mwaka huu pamoja na kujadili mswada ambao ama miswada ambao haikujadiliwa katika kikao kilichopita. Naarifiwa kwamba tunaye mwanahabari wetu Stephen Letoo katika majengo ya bunge. Bila shaka amekuwa anapita pita nyingi tu na kujumuika pamoja na baadhi ya wabunge ambao wamewasili hapo. Hisia zao ni zipi, matamanio yao na malengo yao ni yapi? Letoo.
Asante sana Nimrod, na kulingana na tathmini yetu ni kana kwamba wabunge wamekuwa wakitaka sana kurejea katika vikao hivi, manake ukijaribu kutizama jinsi wanavyoingia kwa mbwembwe, ama unaweza sema ni kwamba wamekuja takriban 70% tayari, na bado saa 8:30 haijaweza kugonga, ambapo vikao vitaanza rasmi katika bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti. Tayari spika wote wawili, spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, wapo tayari kuanzisha vikao hivi itakapofikia saa 8:30. Na cha kwanza ama la mno zaidi watakapokuwa wakiketi hapo saa 8 ni kwamba wataweza kubuni kamati ya kuratibu shughuli za bunge, kamati muhimu zaidi katika operesheni za bunge za kila siku, manake kamati hiyo ndio itakayokuwa ikiweza kuorodhesha ni miswada ipi itakayojadiliwa na ni ama ni vipi wabunge watakuwa wakifanya makamati mbalimbali. Kwa mfano, tayari tumeshapata tayari orodha hiyo, ambapo kando na viongozi wa bunge la kitaifa katika upande wa wachache na upande wa wengi watakuwa wakijumuishwa katika kamati hiyo. Wengine watakaojumuika nao katika kamati hii ni pamoja na mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya na mbunge kutoka Turkana Joyce Ekae Amanikor. Tunaye pia Shadrack Mose, Kawira Mwangaza, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Meru, Makali Mulu. Tunaye pia Mishi Mboko ambaye ni mbunge wa Likoni, pamoja na Godfrey Osotsi mbunge maalum. Wao ndio watakaokuwa wakiwa katika kamati hiyo. Lakini kumbuka kwamba Nimrod, majina hayo lazima yaweze kujadiliwa bungeni, na iwapo wabunge wataweza kukataa majina hayo, basi itabidi yaweze kubuniwa upya. Lakini iwapo wataweza kuidhinisha, basi wote hao ndio watakao kuwa wakiratibu shughuli za bunge la kitaifa. Vivyo hivyo katika bunge la seneti, masuala hayo yatakuwa yakijadiliwa mchana wa leo, na vikao vyote hivi vitakuwa ni tu kujadili jinsi shughuli ya kikao cha tatu vitakavyo vikiweza kuendeshwa. Na la mno zaidi ni masuala ya bajeti ambayo wabunge wanatarajiwa kuanza kukutana na wizara mbalimbali, lakini la kuzingatiwa zaidi ni lile mapendekezo ambayo yatakayowasilishwa na Wizara ya Fedha ambaye yatawasilishwa na Waziri Henry Rotich pamoja na katibu wake Thugge, wataweza kuwasilisha hapa ili wabunge waweze tu kuona ni vipi mafikirio ya serikali kuu ni yapi katika bajeti ya mwaka wa 2019 2020. Na ikumbuke kwamba kuna miswada mbalimbali ambayo bado ama hazikuwa zimeweza kujadiliwa na kupitishwa. Ni masuala ambayo bunge ama kikao cha tatu kitakuwa kikiangalia kwa mno zaidi, kikiwemo pia mjadala kuhusu thuluthi mbili ya uwakilishi wa jinsia moja, swala ambalo wabunge wa kina mama wamekuwa wakilipigia debe zaidi na kuweza pia kuona ni vipi wataweza kuwa wakipitishwa, manake waliweza kujaribu katika kikao cha pili wakashindwa. Na la mwisho Nimrod, ni kwamba kutakuwa pia na masuala ya tume ya uchaguzi nchini IEBC pamoja na masuala ama kutenga bajeti ya kuhesabu wa Kenya ifikapo Agosti mwaka huu. Kwa hivyo ni masuala mengi ambayo yanatarajiwa, lakini mbivu na mbichi ni kikao hiki cha tatu kitakapoanza rasmi mwendo wa saa 8:30, na punde tu itakapofanyika basi tutakuweza kujulisha ni yepi yameweza kufanyika. Na nilipoeleza hapo awali ni kwamba kuna vuta ni kuvute baina ya kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, baada ya kuwepo madai kuwa Duale anataka kumuondoa Moses Kuria kutoka kamati mbili za bajeti na ya uchukuzi katika bunge la kitaifa. Hivyo ni vitu ambavyo tunavifuatilia kwa karibu sana, na tutaweza kuwajulisha watazamaji wetu mwendo wa saa 10, saa 1 na taarifa zetu za saa 3. Nimrod.